Leo tarehe 4 ni siku ambayo nilipataga ajali. Nilipata ajali mwaka 2011 ambayo ikanipelekea kupata jeraha la uti wa mgongo. Na huwa kila mwaka na kujaga kuwatembelea wahanga ambao waliumia jeraha la uti wa mgongo kama mimi. Kwa ndo leo nimewaletea misaada kwa ajili ya mahitaji yao.
Labda kwa ujumla sasa, misaada kama hii, kwa nini umechagua hospitali hii ya Moi badala ya hospitali nyingine?
Misaada hii nimechagua hospitali ya Moi kwa sababu hapa ndo sehemu ambayo husika wahanga hawa ndo wako sehemu hii, kwa sababu ndo taasisi ambayo inadili na watu walioumia jeraha la uti wa mgongo.
Sasa nini wito wako kwa jamii nyingine katika kusaidia watu ambao wana majeraha ya mgongo?
Naweza nikasema kwamba kwa kweli naitisha wito kwa jamii wajitolee kuwasaidia watu waliopata uti wa mgongo. Kwanza, yani jamii kama jamii bado haina elimu, haina uelewa kuhusu jeraha la uti wa mgongo. Yani ni kitu ambacho watu hawakifahamu. Naweza nikasemea kwa mfano kama mimi mwenyewe nilikuwa of course nilikuwa najua kuhusu jeraha la uti wa mgongo, lakini sikuwahi kujua kama inaathiri kiasi hichi. Mpaka nilipopata tatizo ndo nikajua kwamba okay, kumbe inaathiri, kwa sababu leo hii nimetimiza miaka 9 toka nipata hiyo ajali.
Labda katika mazingira ya maisha yako yalikuwaje mara baada ya kupata ile jeraha?
Kwa kweli maisha yalikuwa magumu kidogo, kwa sababu unajua mtu ukiwa unatembea halafu labda unafanya vitu vyako halafu ukaumia, daktari anakuambia kwamba hauwezi kutembea tena, labda kwa kufanya mazoezi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kidogo, sio kitu rahisi, lakini kwa mimi namshukuru Mungu nimelipokea.
Anaitwa Rodrick Ngimba, ni Social Welfare Officer na hapa Moi Muhimbili. Kiukweli tatizo la uti wa mgongo hasa majeraha ya uti wa mgongo ni kubwa, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakipata ajali, na wakipata ajali basi inakuwa wanaletwa hapa kwetu kutoka hospitali zote Tanzania nzima. Kwa hiyo na mara nyingi wanakuwa tunawapa matibabu na matibabu yake kidogo ni gharama. Lakini kwa upande wa jamii imekuwa ni shida kubwa kwa sababu jamii nyingi zimekuwa zinawanyanyapaa wagonjwa hawa, hasa baada ya kujua kwamba baadhi yao ambao hawana uwezo wa kutembea tena, kwa hiyo wanakuwa na face unyanyapaa, aidha kwa kutowalipia malipo ya hospitali ama kutowapa zile huduma ambazo ni stahiki kwao. Kwa hiyo mara nyingi unakuta watu hao wanakuwa wanakimbia, na huu unakuwa mzigo kwetu sisi. Japokuwa tumekuwa tunajitahidi kwa kiasi kikubwa sana kwa kuweza kuwasaidia, kuwapa counseling na huduma zingine kama kuwarudisha nyumbani na kuweza kuwawezesha wagonjwa waweze kuikubali hali yao hasa kwamba wanaingia kwenye maisha mengine ambayo hawataweza tena kutembea, lakini wanaweza tu kufanya kazi ndogo ndogo au wakatumia wheelchair katika kuwezesha wao kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.